Kilichokuwa timamu na kocha ambaye am professional anajua kufanya sabu, kwamba mchezo huo mimi kwenye 45 za kwanza baada ya Dodoma Jiji kunifunga lile goli la kwanza, nikaona mimi ni sijawahi kufungwa mechi mbili mfululizo, kwamba nimefungwa na Al Ahly nije nifungwe na Dodoma Jiji aka anayetokea mabonde kuinama kwa walimazabibu huko. Mimi nilivyoiona ile sabu nikaona kina Damalo naingia, nikawaona kina Depo naingia, nikasema Mungu wangu, huyu nakwenda kumuivisha kama ubwabwa. Habari ya mjini ni Depo, habari ya mjini yule baba tumelamba dume anaingia leo mechi zake mbili ana goli zake mbili ama tatu na assist juu, ana goli tatu na assist juu. Na kati kule kwa watoto wa Mudi kuna timu ambao kuna wachezaji limekuja tangia dirisha kubwa, dirisha dogo, halina hata goli hata moja. Kwa hiyo Dodoma Jiji namwambia enda kacheza nako chezaga, unanifunga goli moja unashangilia kama umechukua pointi tatu muhimu, alafu pila lenyewe anaopiga pila kombolela. Unaona sasa kwenye 45 za pili nilivyomchenjia, nikachenji jia juu kwa juu, unaona migoli ilivyoingia mwa ndo Dodoma Jiji.
Walitaka kushika shati.
Unajua unapocheza na wakulima kama hawa, cheza kiprofessional, unamwacha yeye mwenyewe kwanza rukeruka, enda kaweka historia kwamba mnamo tarehe fulani nilichezaga na Yanga kwenye 45 za kwanza nilimfunga, lakini sasa haikuchelewa karudisha goli, tunaenda mapumziko moja moya moya. Lakini tulivyorudi sasa kipindi cha pili, mzigo kaelemea kwao sasa. Muda wote tunaambia watu wanaemea golini. Sasa hapa penyewe kwa sababu nilikuwa na mawazo na wale nani wale Al Ahly, maana mimi mawazo yangu yote sasa hivi ni yule Zuchu yule alonijeruhi kule Cairo Misri kule. Huyu Dodoma Jiji mimi sikuwa na kwenye mpango naye. Tunaona amekuja kama chafya tu au uongo ndugu zangu? Kwa sababu sisi tulipotoka Cairo Misri tukajua kabisa mzigo unaofuata. No street not surrender, unakutana Zanzibar kule kwamba sisi ni askari tuliopigwa risasi tukufa tunaosha hospitalini.
Kama mashabiki, mechi ya Jumamosi mmejipangaje?
Mechi ya Jumamosi, mimi kama rais wa haki Tanzania, kesho kutwa naondoka zangu Zanzibar siku ya Alhamisi, kwa sababu najua kabisa na hasira na ghadhabu wale nani wale Al Ahly wale. Amuulize mwenzio Belouizdad alitupiga ngapi tatu kule tulipokuja kwa Mkapa pale, tukapiga cowback, tukamgea meza, tukamgudulia mbali. Sasa kwenye michuano hii sio mtoano, hii ni nakwambia hatua makundi. Kwa hiyo hapa hatukafunga goli moja, pointi ngapi hizo? Tatu hizo. Kwa hiyo ninachokitaka siku ya Jumamosi, kwa sababu yeye ana pointi 7 na mnyoa kule na kwa tunalingana point, ila mimi nataka nikamnyoe nyingi nyingi ili niongoze kundi, kwa sababu nikimnyoa nyingi nyingi kwamba tunalingana kipointi, ila nitamzidi kimagoli, nataka nikaongoze kundi. Yaani yule atajuta kumkaba muuza visu. Unajua ukishamkaba muuza visu, angalia pita pita zako, unaweza ukashangaa kwa siku nakatiza mlangoni kwa muuza visu. Sasa yule Zuchu Al Ahly yule atajuta kumkaba muuza visu. Niwaambie mashabiki wa Yanga, nikiwa kama rais wa heke wote Tanzania, siku ya Jumamosi twende kwa wingi pale New Amaan kwenye gereza la Guantanamo, gereza la Izehegi, twende pale tukamnyoa huyo Al Ahly. Nimekwambia kwa mtu alioangalia ule mpira tuliocheza Cairo Misri pale hawezi kutunanga hata mara moja. Tumempigia pira Winome 45 za kwanza pien sare mpaka tunaingia vyumbani, Mwarabu katota.
Hizi zilikuwa salamu tu.
Yani hii warm up, yani hii warm up kwanza, kwa sababu unajua huyu kaja, tumecheza Ijumaa, Jumamosi kikosi kimerejea alfajiri, Jumapili, Jumatatu, leo Jumanne mechi. Kwa hiyo huyu kaja kama chafya. Mimi mwenyewe kwanza mechi kwa sina ratiba nayo kama kuna mechi leo. Imekuja kama chafya. Kwa hiyo tumefanya warm up kuelekea siku ya mechi. Yani salamu zake zitakuwa zimemfikia kwamba wale wanaume no street not surrender, Jumamosi kazi unayo wewe Zuchu. Yani nimekwambia Juma tutamnyoa, tutamgaragaza, tunamkunguta. Tunakwenda kumkunguta kama tunavyokunguta nani wale nani chawa kwenye sofa. Yani Jumamosi mashabiki wa Yanga wakae kwa kujinafsi tena kwa kujipepea kwamba mechi tunakwenda kushinda, awe afe munu afe mangati, tunakwenda man to man. Yani tunataka tena, ukiangalia kundi letu bado kama wananchi tunaendelea kubang bang, kwa sababu ukiangalia aliokuwepo juu na Al Ahly ana pointi zake ngapi? Ana 7, mimi na 4. Haya, huku chini huko Zuchu watupu hawa, yani yule nani Jessica pamoja na Farabat wote na pointi mbili mbili. Kwa hiyo unajisikia kama wananchi bado tuna nafasi ya kusonga mbele, lakini kuna watu sasa hivi wanatembea na calculator kwamba yani hata wanakwambia hazimruhusu hata kuku kumeza punje, kwamba kwenye mechi ya kimataifa yani mwambie asanteni, asanteni kwa kushiriki, sio ni bwana, kwa sababu ukizungumzia Danga Tanzania, mtoto wa Mudi ana pointi ngapi mpaka sasa hivi? Tena mimi ningekuwa rais wa